إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه وأمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون، اتقوا الله تبارك وتعالى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. ثم اعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، عن طارق بن عبد الله المحاربي رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في سوق ذي المجاز يدعو الناس بأعلى صوته ويقول: يا أيها الناس، قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. ورجل يتبعه بالحجارة ويقول: يا أيها الناس، لا تطيعوه فإنه كذاب. أيها المؤمنون، kwenye hadithi ya Tariq ibn Abdullah radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alimuona siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa katika soko na akiwa analingania watu na kuwaita watu wote kwa ujumla katika kufaulu kwao kwenye hii dunia na kesho akhira. Asema Tariq, nilimwona Mtume sallallahu alayhi wasallam yad'u, akilingania watu akiwa ndani ya soko, bi'a'la sauti, akiwa ameinua sauti yake kutaka sauti hiyo na message hiyo imfikie aliye karibu na yeye na aliye mbali na yeye. Yad'u bi'a'la sauti, ananyanyua sauti yake, anaita watu katika kufaulu na kuwaambia watu kwenye soko, ya ayuha nnas, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah tuflihu, mutafaulu kikweli kwenye hii dunia na kesho akhira. Anaita watu katika falah, alfalah alhaqiqi, na hii kalima ya at-tauhid na kalima ya la ilaha illa Allah. Akiwa anafanya hii kazi Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Tariq, Wa rajulun yatba'uhu bilhijara, bwana mmoja anamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anafanya hii kazi ya kulingania watu katika haq, katika falah, huku akiwa amebeba mawe anamrushia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huku akiambia watu, ya ayuha nnas, enyi watu, la tuti'uhu, msimsikize huyu bwana na haya anayowaambia, fa innahu kadhab, kwani huyu ambaye anaidai ati la ilaha illa Allah, kalima hii ndogo inaweza kuwa sababu ya kufaulu kwenu. La tuti'uhu, msimtii huyu bwana na madai yake, fa innahu kadhab, kwani ni mwongo na anayoyadai ni ya uongo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaita watu katika alfalah, na bwana huyu anaita watu katika alhalak. Anaita watu katika alfalah kwa kalima ya la ilaha illa Allah na kalima ya at-tauhid, kalima ambayo ndugu zangu katika iman tunaweza kudhania ni kalima ndogo, ni kalima ambayo haina uzito. Tuangalieni yaliyojiri baina ya Musa alayhi salam na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hadith au asema Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, akibainisha na kudhihirisha juu ya kalima hii ya la ilaha illa Allah. Yaqulu Sufyan ibn Uyayna, ma an'ama Allah subhanahu wa ta'ala ala al-ibad, hajawahi kuwaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala neema kwa waja wake a'dhama min an arrafahum an la ilaha illa Allah. Asema Sufyan ibn Uyayna, Allah subhanahu wa ta'ala hawajaneemesha neema waja wake kama kuwajulisha na kuwabainishia hii neema adhima, an la ilaha illa Allah, kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo neema kubwa aliyoweza Allah subhanahu wa ta'ala kuwaneemesha nayo waja wake na kuwafundisha na kuongoza katika hii kalima, kalimatu at-tauhid wa kalimat la ilaha illa Allah. Ayuha almu'minun, hii kalima ya la ilaha illa Allah ndiyo kalima ambayo itaweza kuwaokoa watu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kutoka kwa hadith ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, sayukhallisu rajulan min ummati. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama akibainisha ukubwa na uzito wa kalima hii ya la ilaha illa Allah wa kalimatu tauhid, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamsimamisha mu'min mmoja akiwa mbele za watu. Sayukhallisu rajulan min ummati ala ruusil khalaiq, atasimamishwa mbele za watu wote siku ya Kiyama. Angalia yatakayojiri ndugu yangu katika iman. Fayunsharu alayhi 99 sijilla, Atawekewa mbele yake madaftari 99, na madaftari haya atakayowekewa urefu wake na ukubwa wake ni mwisho sehemu macho inaweza kuona. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza huyu mja baada ya kuwekewa mbele matendo yake, baada ya kuwekewa mbele amali alizozifanya kwenye hii dunia, atamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, atunkiru shay'an min hadha, unakanusha chochote katika unayoyashuhudia wewe mwenyewe kwa macho yako katika haya madaftari 99? Atasema huyu mu'min baada ya kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atunkiru shay'an min hadha adhalamaka katabati alhafidhun, wamekudhulumu niliowakilisha katika kuandika matendo yako kwenye dunia. Fayaqulu ya Rab, la ya Rab, atasema huyu mu'min, la ya Rab, hakuna ninachoweza kukanusha na yote yaliyoandikwa katika madaftari haya. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, atamwambia Allah subhanahu wa ta'ala huyu mu'min, afalaka udhrun, je, uko na udhuru yoyote au hasana au una jema yoyote ambayo unaweza kujitetea nayo? Fayaqulu la ya Rab, sina udhur na sina jema yoyote, ni hayo hayo peke yake nayo yashuhudia katika daftari 99 ulioniwekea mbele yangu. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia huyu mu'min, bala inna laka indana hasana, atambainishia huyu mu'min kwamba kuna jema kwetu sisi, na jema lenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia huyu mu'min na kumtolea huyu mu'min bitaqa, karatasi ndogo, na kwenye hii karatasi imeandikwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Atasema huyu mu'min, hadhihi albitaqa ma'a hadhihi sijillat, kikaratasi kidogo hiki kilichoandikwa la ilaha illa Allah ya Rabb na madaftari 99 mbele yangu ya matendo yangu kwenye hii dunia. Kaif ya Allah, karatasi bitaqa saghira imeandikwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Vipi ya Allah itaweza kuwa sawa katika mizani madaftari 99 na kikaratasi kidogo kilichoandikwa la ilaha illa Allah? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yatawekwa matendo ya huyu mu'min katika sehemu moja kwenye mizani, na itawekwa bitaqa, kikaratasi kidogo iliyoandikwa kalimatu tauhid wa kalimat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kalima hii ya la ilaha illa Allah itaweza kushinda uzito matendo yote aliyoyafanya mu'min na kukusanywa katika madaftari 99. Kalima ya la ilaha illa Allah inamwokoa huyu mu'min aliyesimamishwa na kutolewa mbele za watu siku ya Kiyama kwa kalima moja ya la ilaha illa Allah, ikaweza kumwokoa na matendo yote mazuri na mabaya aliyoyakusanya baada ya kuwekewa na Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya macho yake.
Innaha kalimatu tauhid ibadallah, ni kalima hii ya tauhid, ni kalima hii ya la ilaha illa Allah ambayo twaweza kuiona ni kalima ndogo. Musa alayhi salam, kutoka kwa hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabb allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bih, ya Rabb, nifundishe kitu ambacho kupitia hii kitu utakayonifundisha, adhkuruk, nitaweza kukutaja mara kwa mara, wa ad'uka bih, na hii kitu utakayonifundisha ya Rabb nitaweza kukuomba nayo. Anataka ilmu, anataka kufundishwa Musa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia Musa, ya Musa, ewe Musa, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Musa, wataka kalima ambayo utanikumbuka nayo na utaweza kwa hii kalima kuniomba nayo. Qul la ilaha illa Allah ya Musa. Atamwambia Musa Allah subhanahu wa ta'ala, kullu ibadika yaquluna hadha, ya Rabb, hakika waja wako wote uliowaumba wanaisema hii kalima. Na ni kama Musa alikuwa anataka kalima ambayo si kalima ya kawaida, alikuwa anataka kufundishwa adhiya ambayo ni kubwa, na hakuitweza Musa la ilaha illa Allah. Hapa anamwambia kullu ibadika yaquluna hadha, ikiwa ni la ilaha illa Allah, hakika waja wako wote wanaisema hii kalima. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala Musa, law anna as-samawati as-sab', ya Musa, law as-samawati as-sab', mbingu hizi saba, wa amiruhunna ghairi, na yote yaliyo ndani ya hizi mbingu saba isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wal aradhina as-sab', na ardhi saba, yote yaliyomo ndani ya hii ardhi saba, fi kiffa, katika sehemu moja ya mizan, wala ilaha illa Allah fi kiffa, na la ilaha illa Allah hii kalimatu tauhid iwekwe kwenye sehemu ya pili katika mizan. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam akibainisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lau mbingu saba na yote yaliyomo katika mbingu yote na ardhi saba na yote yaliyomo katika ardhi saba iwekwe sehemu moja, na la ilaha illa Allah iwekwe sehemu ya pili katika mizan. Yaqulu alayhi salatu wassalam, malat bihinna la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, kalima hii itaweza kushinda uzito katika mizan baina ya mbingu saba na ardhi saba, na kalima hii ya la ilaha illa Allah. Hii kalima ya la ilaha illa Allah, ndugu zangu katika iman, haikuwa ni mujarrad kalima, bal kalima hii imeweza kubadilisha umma biakmaliha, iliweza kubadilisha umma kwa ujumla. Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu walipoenda kumfanyia da'wa an-Najashi, yatuonyesha hii kalima ya la ilaha illa Allah namna ilivyoweza kubadilisha maisha yao. Kalimatu tauhid ambayo iliweza kuwatoa watu min adh-dhulumati ila an-nur, kutoka kwenye giza na kuwapelekea katika mwangaza. Min ash-shirki ila at-tauhid, kalima hii ya la ilaha illa Allah imewatoa Watu, bal imewatoa masahaba min ashirki ila at-tauhid wa min adh-dhunubi wal maasi ila at-ta'ati, imewatoa katika maasiya kwenda kinyume na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na kuidhulumu nafsi yao kuelekea kwenye taa. Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akiwa amesimama mbele ya An-Najashi anamwambia, ya ayuha al-malik, ewe mfalme, kunna qauman ahla jahiliya na'budu al-asnam wa na'kulu al-mayta wa na'ti al-fawahish wa nusi'u al-jiwar wa naqta'u al-arham. Anamwambia An-Najashi, fakunna ala dhalika hatta ba'atha Allah subhanahu wa ta'ala ilayna rasula. Anamwambia An-Najashi, tulikuwa sisi kabla al-Islam, kunna qauman ahla jahiliya, tulikuwa ni watu kabla al-Islam, na'budu al-asnam, tukiabudu masanamu ambao tumejitengezea sisi wenyewe kwa mikono yetu, wanakulu al-maita, na tukila wanyama ambao wamekufa, tukiwachinja na tukila wanyama waliokufa bila ya kuchinjwa kama sheria ilivyotuamrisha. Nakulu almaita wa nati alfawahish, na tukiyafanya machafu yote, hatujui usawa ni gani wala makosa ni gani, machafu yote tulikuwa tukiyakusanya. Wayakulu adh-dha'ifu au wayakulu alqawiyyu minna adh-dha'if, aliye na nguvu alikuwa na uwezo wa kumdhulumu mtu dhaifu. Wanaqta'u al-arham, tukikatana sisi kwa sisi, tukikata vizazi, tukiwa hatuna dini ya kutuongoza. Hii ndiyo ilikuwa hali yetu. Kisha akamwambia An-Najashi, hatta ba'atha Allah subhanahu wa ta'ala ilaina rasula, tulikuwa katika hii hali mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fada'ana ila Allah subhanahu wa ta'ala linuwahhidahu wa na'budahu. Tulikuwa katika hii hali mpaka tukafikiwa na at-tauhid, mpaka tukafikiwa na hii kalima ya la ilaha illa Allah. Innaha kalima, ndugu zangu katika iman, imeweza kubadilisha watu mpaka yakadhihiri katika ulimi wao maneno kama haya. Walikuwa kwenye giza, walikuwa katika maasi na machafu, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuwaita waja hawa na masahaba zake na ummati Muhammad ila tauhid. Kalimatu tauhid, ndugu zangu katika imani, hii kalima yahitaji kusomwa, yahitaji kujulikana, yahitaji waumini waipatie hii kalima ya la ilaha illa Allah haki yake, kwani asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nilivyoishiria mwanzo wa khutba, ya ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Hiya kalimatul falah. Kufaulu kwetu ni iwapo tutashikana na hii kalima katika kuisoma na kuifanyia kazi kalima ya la ilaha illa Allah. Kabla haijafika wakati anayosema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka kwenye hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu, asema Hudhaifa akisimulia maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam, yudrasu al-islamu kama yudrasu washyu thawb.
Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itapotea Uislamu baina ya watu, itapotea Uislamu pole pole katika jamii, katika misikiti, katika majumba yao, katika familia ya Waislamu kwa Waislamu, kama yudrasu washyu thawb, itapotea kama vile mapambo yanavyoweza kupotea katika nguo. Nguo yenye mapambo kila ikifuliwa mapambo yale yanapotea polepole. Fahakadha, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Uislamu iliyo baina ya watu itapotea polepole kama hali ya nguo ilivyo yenye mapambo. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta la yudra ma siyamun wala salatun wala nusukun wala sadaqatun. Itapotea Uislamu polepole, itapotea alilm ya hii dini polepole katika jamii ya Waislamu mpaka itafika hali hii, hatta la yudra, itafika wakati watu watakuwa hawajui tena ma siyamun, ni nini saum, wala salatun, na ni nini sala, wala nusukun, na haji ni nini, wala sadaqatun, hatta sadaqa ambayo hata asiyekuwa na dini kutoa sadaqa ni kitu ya kimaumbile inaweza kumfanya mtu afanye, watu watakuwa hawajui. Hii ndiyo hali itakuwa, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatabqa, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tawaifun minan nas, watabakia vikundi katika watu, ashaykhu alkabir walajuz, watabakia watu wazima, wanaume na wanawake. Hawa watakuwa wanasema hivi, wajadna abaana ala hadhihi alkalima, tuliwapata mababa zetu wakiwa katika hii kalima. Kalima gani? Ya la ilaha illa Allah, fanahnu naquluha, na sisi twayasema haya maneno kwa sababu tuliwapata tu mababa zetu walikuwa wanasema la ilaha illa Allah. Ayuha almu'minun, kalimatu tauhid ni kalimatu alfalah, ni kalima ambayo itakayotuokoa min aladhab. Kufaulu kwetu iko kwenye hii kalima, lakini hadhihi alkalima inahitaji watu kuisoma, watu kuifanyia kazi, watu kuipatia haki yake, ndiyo tuweze kufaulu nayo kabla haijafika wakati ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaeleza namna ya dini yetu hali gani itakuwa, na namna ya kalima hii ya la ilaha illa Allah itakuwa baina ya watu. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, thumma as-salatu was-salamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ayuha almu'minun, ikiwa najihimiza mimi na kuwahimiza ndugu zangu nyote kwa ujumla katika sababu ya sisi kufaulu kikweli kwenye hii dunia na kesho akhira, ni iwapo tutaipatia haki yake Hii kalima ya la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, kwa kuisoma. Naam, ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametabiri katika alama za kiyama ni alilm, kupotea katika jamii. Inna min ashrati as-saa an yurfa al-ilm wa yathbuta al-jahl, elimu kupotea katika waumini, elimu ya dini kupotea katika jamii, na aljahl, watu kutoijua dini yao, kuenea vile vile katika jamii. Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile akionyesha umuhimu wa elimu katika jamii, na kwamba hii elimu ya dini ndiyo itakayo kuhifadhia hii kalima ya la ilaha illa Allah. Kwa elimu ya dini na kuisoma dini yako ndiyo utaweza kujua haki iko wapi na batili iko wapi. Kwa elimu ya dini utaweza kuthubutu katika njia ya sawa bila ya kutingisika. Aeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi ya mmoja katika mu'min ambaye pindi Dajjal atakapokuja na kuja na fitan nyingi ambazo ameeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya ad-Dajjal. Mmoja katika hizo fitna ni kwamba ad-Dajjal ako na uwezo wa kumfisha mtu na kumhuisha mtu. Atakapokuja ad-Dajjal, aeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, huku akionyesha umuhimu wa Waislamu kuisoma dini yao na kuijua dini yao, asema yakhruju ad-Dajjal, atatoka ad-Dajjal, fayatawajjahu qibalahu, ataelekea kwa huyu Dajjal. Mu'min ataenda kwa huyu ad-Dajjal, fayatalaqahu al-masalih, atakutana na wale wenye kumlinda ad-Dajjal, watamzuia huyu mu'min ambaye anataka kwenda kwa ad-Dajjal aliyetoka au atakayekuja na kudai uungu, ataulizwa na hawa masalih, ila aina ta'mid, wataka kwenda wapi wewe? Atamwambia huyu mu'min au kuwaambia hawa masalih, a'midu, nataka kwenda ila hadha alladhi kharaj, nataka kwenda kwa huyu ambaye amejitokeza. Kalima hii ya kwanza kwa huyu mu'min inatuonyesha, ndugu zangu katika iman, alikuwa na ilmu ya dini yake mpaka ikampelekea kusema ila hadha alladhi kharaj, juu ya huyu aliyetoka. Bimaana kwenye ahadithi za Mtume alieleza atakuja na kujitokeza huyu Dajjal, akasema ila hadha alladhi kharaj. Wataambiana wale masalih, uktuluhu, mueni huyu. Wataanza kukhtalafiana wao kwa wao wale masalih, mmoja wao asema uktuluhu, wengine wanawaambia je, Mungu wetu, wakikusudia ad-Dajjal, hajatukataza kumua mu'mini yoyote au mtu yoyote ila kwa idhni yake? Watamchukua huyu mu'min na kumpeleka kwa Masihi ad-Dajjal. Baada ya kumpeleka yule mu'min, akimuona Masihi ad-Dajjal atainua sauti yake na kusema ya ayuha nnas, hadha, huyu ndiye ad-Dajjal ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza. Nukta ya pili, mu'min huyu kusema huyu ndiye Dajjal aliyetueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuja Tokeza ni baada ya kumwona, baada ya kubainikiwa hali na shakl na dhahiri ya huyu ad-Dajjal. Ya kwanza ni pindi aliposema a'midu ila hadha alladhi kharaj, naenda kwa huyu aliyejitokeza. Hii ilikuja kwa elimu, kwa kumsoma Dajjal, na pindi alipomwona alisema ya ayuha nnas, huyu ndiye Dajjal aliyemtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kusema maneno haya, atatoa amri ad-Dajjal auliwe huyu mu'min. Baada ya kuuliwa, atapasuliwa kati na kati huyu mu'min, kisha Masihi ad-Dajjal apite katikati ya huyu mu'min, kisha apeane amri aseme nyanyuka, arudishe roho ya huyu mu'min. Pindi atakaporudishiwa roho yake huyu mu'min, atamuuliza ad-Dajjal, wasemaje sasa? Nimekufisha, nimekuhuisha, nimekuonyesha utendakazi wangu, unasemaje sasa? Yule mu'min akabainisha, ndugu zangu katika iman, maneno yenye kuonyesha alikuwa na elimu ya dini yake, amethubutu katika msimamo wake na haki aliyofundishwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasemaje sasa? Nimekufisha, nikakuweka sehemu mbili, nikapita katikati yako, nikarudisha roho yako, madha taqul? Akamwambia yule mu'min ad-Dajjal akiwa analindwa na watu wake, alimwambia haujazidisha ndani ya moyo wangu illa yaqin, kwamba wewe ndiye Masih al-Kadhab ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza. Ayuha almu'minun, hii yaqin, hii iman, hii thabat haikuja illa bililm, illa kwa elimu ya dini huyu mu'min aliyokuwa nayo ikamsaidia kuthubutu katika dini yake, kuthubutu katika haq. Fahakadha ayuha almu'minun, hadhihi alkalima, kalima ya la ilaha illa Allah, tukitaka kuthubutu ndani yake, tukitaka kufaulu kwa hii kalima, tuisomeni dini yetu na tuisomeni hii kalima ya la ilaha illa Allah katika masharti yake, katika wajib zake, katika asbab ambazo inaweza kukutoa katika la ilaha illa Allah. Ibadallah, istakthiru min as-salati was-salami ala nabiyyina Muhammad haythu amarakum Allah subhanahu. Qala Allah ta'ala: inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة.